Jezi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu. Huu ni muda wa Yanga kutetema.
Ewana, ikiwa ni mwanzoni kabisa wa mwezi Aprili tunapata kuona bao la Fiston Kalala Mayele ambalo amelifunga. Lilikuwa ni bao la pili dakika ya 77 kabisa alifunga goli hilo dhidi ya Azam FC, goli la pili kabisa. Kama tunavyofahamu Fiston Kalala Mayele kila mechi ukitazama mechi tano zote za nyuma, basi goli lake lazima liwepo katika mchezo. Wanayemuita mzee wa kutetema. Bwana, goli hili limechaguliwa kwa goli bora la mwezi Aprili kwa sababu upande wa Simba na Yanga goli bora la mwezi Aprili la Fiston Mayele ndio hili hapa la mwezi Aprili. Bwana, goli hili lipo vizuri sana kwa sababu alipokea assist nzuri kutoka kule kama ulivyoona hapo mwanzo, basi akadumkiza na akashangilia vya kutosha, akaenda kwenye kamera akafanya mambo yake na mambo yakawa vizuri kabisa. Bwana, tunapoelekea sasa mtanange wa Simba na Yanga ndipo balaa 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 hatari. Mimi sina mengi ya kusema. Bwana, hili ni goli la Fiston Mayele, goli ambalo ni bora na pendwa kabisa kwa mwezi huu wa Aprili 2022. Nasema sina la ziada. Kikubwa kama bado hauja subscribe hapa Jepson Pro TV, basi kaa tayari subscribe Jepson Pro TV kama bado hauja subscribe. Kama umesha subscribe, basi tunatoa shukrani kubwa sana na tunasema asante kwa kuwa pamoja na sisi. Wewe ndio unatupa uwezo wa kuwa pamoja na wewe. Bwana, mimi sina la ziada, naitwa Jepson Paul, nasema asante kwa kuweza kuwa na mimi.